Bwana Zuberi Aweso amenusurika katika ajali ya gari la wanafunzi alilokuwemo kuangukiwa na moja ya nguzo mbili za umeme eneo la Mbezi na Manga, kibanda cha mkaa zinazosadikiwa kuangushwa na gari la jeshi la zimamoto.
Kulikuwa na gari ya fire, gari ya zimamoto iko mbele yangu. Ile gari ilikuwa ni ndefu, imeshika nguzo, imeshika umeme au niseme imeshika waya wa umeme, imeangusha nguzo mbili. Moja katika hizo nguzo mbili, moja imendondokea gari yangu kama mnavyoiona hapo nyuma. Cha ajabu wale jamaa walivyokuja, wale walivyoshuka, wamekuja kwanza hawakutaka kujua hali yangu wala ndani kuna watoto ama vipi. Nikawafuata mimi nikajieleza, nikajitambulisha, mimi ni mtu fulani, nimekuja, mbona mnaondoka? Hamniulizi mimi nimeumia ama ndani kuna watoto? Nipende utaratibu hili jambo. Wanasema chukua namba ya simu ya dereva, njoo Lugalo ofisini kwetu. Nikamwambia maelezo bado hayatoshelezi. Nipende namba ya gari. Akasema namba ya gari huwezi kuchukua. Basi twende mimi nikachukue namba. Akasema bana, tutakupiga. Shehe, tunakuheshimu, tutakupiga. Hakuna kuchukua namba ya gari wala hakuna kuturekodi. Wakawasha gari wakaondoka. Kwa bahati mbaya mvua ilikuwa inanyesha sana. Mimi nikaondoka. Nikachukua pikipiki nikaenda kituo cha polisi Magufuli Terminal traffic pale. Nikafika nikaelezea situation ilivyo. Wao traffic wakaniambia kwa nini hukuchukua namba ya gari? Mimi nikamwambia nimeshindwa kuchukua namba ya gari kwa sababu jamaa walinikataza, walitishia kunipiga na kulikuwa na mashahidi pale, na wakawasha gari wakaondoka. Yule traffic akaniambia bwana, kesi yako ngumu, siwezi kukusaidia mimi. Nilichoamua mimi ni kurudi kuja kuwasubiria TANESCO waje watoe ile guzo hapa, mimi nitoe gari yangu niondoke.
Zimamoto sijapenda walichokifanya. Wamekuja wameona gari ya watoto imepata ajali hapo na wao ndo wamesababisha, lakini hawajauliza kwamba kuna mtu ameumia au kulikuwa na mtoto. Amna, wao walichoangalia tu kumfokea yule dereva. Sijajua kosa la dereva ni nini.
Tumekuja katika eneo la tukio, nguzo imeanguka, imesababishwa na gari ya fire. Na hii gari ilikuwa inatoka hivi, bahati nzuri ilikuwa ina wanafunzi, ikaja kalalia nguzo yetu. Na tunawapa wananchi darasa kwamba hizi wakati wote wameona nguzo imeanguka wajue kwamba kuna umeme, wasio wanapita kiholela mpaka TANESCO wanapokuja watoe hatari, waruhusu kuweza kupita.
Mwisho habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao utapata fursa kuangalia kipindi maalum kutoka TANESCO. Asante, endelea kuwa nasi.